Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen, amen. Leo tuko katika matendo ya mwanamke mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tulijifunza matendo ya ule mwanamke Mshunemi, lakini leo tuko katika mwanamke mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tumsikilize mwanamke mwema pamoja na matendo yake, kwa sababu mara kwa mara wema umekosekana tena ndani ya makanisa. Wakina mama hawajui tena kutenda mema, Wakristo hawajui tena kutenda mema, hata watumishi wengine hawajui tena hata kutenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Mema ni mbegu ambayo unapanda na unaivumilia inyeshewe mvula ili kesho ipate kutoa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutenda mema ni mbegu ambayo unapanda, ambayo unaingojelea kesho kwa uvumilivu ili itoe faida ya matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyetenda wema chini ya jua akakufa bila kula matunda ya yale mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! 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 Pengine unaweza kusema siwezi kutenda mema kwa sababu kaunga kangu ni kadogo. Unaweza kusema siwezi kutenda mema, mgeni ameniingilia, niko na dagaa 7 za kupatia watoto tu na mimi ni kule. Lakini ile dagaa 7 ukimpatia mgeni ambaye alikufikia, hapo umekuwa umetenda mema na Mungu atakuzidishia mara 7. Jina la Bwana libarikiwe. Juu kuna watu wengine hawangoji, hawawezi kufanya wema hata kwenye familia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kanisani mwenzake akishinda kumkutano, hata mwambia mimi niliacha na prepare chakula kule, njoo tule hapa kwangu, kisha tutarudi tena kwenye mkutano, tuhudhurie mkutano, kisha jioni uende kwako. Hawezi kuifanya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome Mithali 31 mstari wa 11 mpaka 13. Msomaji mzuri anaweza akatusomea Mithali 31 mstari wa 11 mpaka 13.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Mithali 31 mstari wa 11 hadi 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Utafuta sufu na kitani, ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Amen.
Ufanya nini?
Kazi yake ya mikono kwa moyo.
Nani
Mwanamke mwema
alifanya kazi kwa mikono yake?
ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! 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 Tunamsikia mwanamke mwema na matendo yake, ambaye alifanya kazi zake kwa moyo na alikuwa na moyo mkunjufu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia niwaambie Yesu Kristo. Na watoto wa Mungu, Yesu anarudi hima, si mbali tena. Lakini ninataka kukwambia ya kwamba komboa wakati na muda kabla Yesu hajarudi. Yale matendo yaliyokufa ndani yako, ukumbuke mahali ulienda kuyazika, uyafufue tena ndani ya maisha yako, ili ukomboe wakati Yesu akirudi akupe kwa ule ujira ambaye atavika wengine. Juu watu wengi leo anakuambia tumechoka, tangu tumeanza kutenda mema hatuoni la kurudi, tumechoka. Siwezi kumtendea ndugu yake ya mume wangu, siwezi kumtendea mtumishi wangu, siwezi kutendea rafiki yake ya mume wangu, siwezi kutendea wakoo na mume wangu, hata wa kanisa tumechoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unachoka ni wakati mbaya shetani amekuiba zamu. Ndio wakati ambao umechoka. Huyu sio wakati wa kuchoka, ni wakati wa kusimama na kudhihirisha matendo yetu ili yajulikane na dunia. Juu Biblia inasema hivi ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri habari njema, muwafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatutawafanya wanafunzi kwa injili ya bure isiyokuwa na matendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inabidi tuwe na matendo.
Santa.
Injili isiyokuwa na matendo imekufa. Huyu mama, mwanamke mwema, hakungoja mume wake ampe, hakungoja mume wake amvalishe, hakungoja mume wake atafute rasio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Kuna sana mtafakari huyu mama, nasikia kushangaa. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Juu ndani ya Biblia mwanaume ana majukumu yake na mwanamke ana majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mama alichukua majukumu yote akayajivika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa ni mama shujaa, mama mwenye maono, mama visionnaire, mama mwenyewe anajua nifanye nini, nitende nini, niache. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiwa unajenga nyumba yako, ukingoja leo Bwana akuletee, kesho Bwana akuletee, kesho unamwambia meshe, kesho unamwambia kiato, kesho unamwambia kitenge, kisha anakuambia iye, sasa wewe uko unaingiza nini? Na wewe umeleta nini? Mbona uko mwanamke tu wa kunichosha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Bwana iko munyumba, njoo sasa unaleta habari za kitungulu, njoo sasa unaleta habari za mafuta, njoo sasa unaleta habari za chumvi, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Lakini saa kukua uliteburia kila kitu. Amen.
Amen.
Ye baba furaha, mbona hatuna munyu hapa? So tupatie kwanza hapo 500 francs tuuze chumvi. Lakini hangekuwa ungeuza chumvi. Amen.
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 Hallelujah.
Ye baba furaha, si tunakosa kitunguu hapa tukufanyia express. Hangelikuwa haunge mlomba za kitunguu, ungepiga na unatia hapo, lakini juu iko pembeni yako, moyo wake umekukumbuka. Njoo sasa unaona mletea madhara, unachafua siku zake. Sasa anakuwa anakuuliza, sasa mama Furaha, singelikuwa ungeuliza nani? Ungelomba nani? Ungemwambia nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Sifa
Na hiyo inatuma waume zetu wasikae pembeni zetu. Amen. Jua najua nikikuwa pembeni ya mama Furaha, ataleta habari za bunga, ataleta habari za chumvi, ataleta habari za makala, ataleta habari za mafuta, ataleta. Bwana sasa anaenda kupunga hewa kule mbali.
Anataka akuye kutana ushalala na watoto wako. Vile vyakula uliviacha kumeza, njoo anawe akule, njoo aseme viumbe vimelala, kelele zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sifa kwa sana Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Mwenzangu mama, acha nikwambie siri ya kujenga. Sio wakati baba anakuja njoo mtoto yuko analia, njoo unaenda kumtelekea mkiuno. Baba furaha, si mtoto yuko analia, so nisaidie kwanza, na unamsukumia naye. Mtoto alishinda mumato, mtoto alishinda muvumbi, na yeye anakuja na white white yake, kisha unampatia na mtoto wako na mikojo, unambandikia kiraka ku white yake, na wewe ndio ulifula. Sasa atarudia kumafere, atarudia na ile white. Nani amechafua mazingira?
Mwanamke
Iko hapo eh?
ndio
Bwana Yesu asifiwe sana.
sifa kwa
Bwana Yesu asifiwe sana wa mama.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana wa binti.
Amen.
Si wahubiri wa binti tu. Wa binti mko hapa. Wazazi hawatakwambia usikii, lakini neno la leo linakuja juu yako, usikilize na uweke ndani ya moyo wako,
Haleluya.
ili likufunze wakati uko na mchumba, ujue nini ya kusema na nini ya kutasema.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Huyu mama alikuwa anaamka asubuhi 4h du matin na iko na watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujali watumishi, hakuangalia watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini peke yake aliamka mapema 4h du matin, njo analamuka, anaprepare chakula ya mume wake, anakoga, anatia mai ya mume wake, anaenda naye mudushe, anaprepare chakula ya mume wake, mtumishi analala.
Asante.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Asante.
Asante.
Sifa.
Mtumishi analala. Nataka kukwambia hivi, ule mtumishi kama mume wako amekubali mtie ndani ya nyumba, haiko mke wake. Amen. Sio kila saa wewe Jamari, mpelekee bosi wako maji ya kunywa. Bwana yako anataka ushimame umpatie maji ya kunywa ili akuone mumacho gisi unakuja unaleta ile maji unatabasamu.
Asante.
Haleluya. Ubarikiwe.
Asante. Haleluya.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.